Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.
Kwa wilaya yetu ya Nyasa, vyanzo vikubwa vya mapato tunategemea kutoka kwenye mazao ya kilimo na shughuli za uvuvi. Na nikisema kwenye kilimo, kuna mazao ya biashara na mazao ambayo yanatumika kwa chakula na biashara. Kwa mfano, kahawa ni zao kubwa la biashara, lakini maharage na mahindi yanatumika vyote kwa chakula na biashara. Kwa ukanda wa mwambao tunategemea sawa mazao ya ziwa Nyasa, dagaa, samaki. Kwa hiyo mikakati ambayo tunayo, kwanza tunahamasisha kilimo, yani uongezaji wa mashamba makubwa ya kahawa, kwa sababu mpaka sasa hivi bado kuna maeneo ambayo yako wazi, na kwa wilaya yetu ya Nyasa ni pekee ambayo inaweza kaongeza kilimo cha kahawa. Kwa hiyo tumeendelea kuhamasisha wakulima, wameongeza kupanda miti, na msimu huu tuna imani tutaongeza mashamba makubwa. Tumewekeana mikakati angalau kila mkulima aongeze eka moja. Kwa hiyo hiyo tu ndio ambayo itafanya nini? Itaongeza kiwango cha mapato. Na kwenye masuala ya uvuvi tunafanya jitihada mbalimbali za kutafuta jinsi gani kipindi cha masika wananchi wetu waweze kuanika dagaa na kukausha kwenye tunatafuta vitu vifaa rasmi ambavyo vitatumia sola kuweza kukausha dagaa. Kwa sababu wakati wa mvua utakuta kuna dagaa wengi, lakini wengi wanashindwa kukausha vizuri na wanaoza. Na watu wa uvuvi wanaofanya uvuvi katika ziwa Nyasa sehemu kubwa wanategemea dagaa kama biashara na ushuru mdogo mdogo ambao unalipwa kutokana na mazao hayo. Kwa hiyo tukiboresha dagaa katika kiwango kizuri, tutaongeza tena ushuru mwingine unaopatikana katika mazao ya ziwa Nyasa. Lakini pamoja na yote, tunaendelea sana kuhamasisha masuala ya utalii, hasa kwenye mwambao wa ziwa Nyasa. Tunapanga mikakati mingi ya kutambua vivutio vilivyopo kama samaki wa mapambo. Tunatangaza, tuna imani wakija wadau wengi ambao watafanya uvuvi wa samaki wa mapambo na kufanya biashara za mpaka nje ya nchi, wataongeza ushuru mbalimbali ambao wa biashara hiyo. Kwa hiyo tunafanya matangazo mengi ya tamasha na kuhamasisha watu wengi waje kufanya uwekezaji. Kwenye uwekezaji wa ziwa Nyasa, tunahamasisha ujenzi wa hoteli za kisasa, uwekezaji katika visiwa, vyote hivyo vitaongeza upatikanaji wa mapato. Lakini unaweza ukaainisha vyanzo vingi vya mapato, alafu usipokuwa na usimamizi sahihi ni kazi bure. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha ni jinsi gani tutaboresha wasimamizi wa mapato watumie mashine sahihi za kukusanya mapato na kuwasilisha katika vyombo husika pasipo wasiwasi wowote.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.